Watu wengi watanishambulia, lakini tumalizie tu niseme ukweli, tuwe makini sana na mimi nasema wazi, tuwe makini sana na media za Kenya. Media za Kenya zina ajenda maalum ya kuua utalii na fursa za Tanzania. Bro, hapa Afrika Mashariki giant country ni hizi hizi mbili, Tanzania na Kenya, kuanzia kimiundombinu, kirasilimali zinafanana fanana. Sisi tunashare na Kenya mpaka mkubwa zaidi kuliko nchi nyingine yote Afrika Mashariki, kama ambavyo Kenya wanashare na sisi. Watalii wasipokuja Tanzania watakuja Kenya. Sasa angalia hivi sasa media za Kenya zinaongelea sana Tanzania hapatawaliki, vurugu. Wale wana spray message kwenda kwa watalii, watu wao na dunia nzima kuona kwamba Tanzania kimenuka, kuna vurugu, ili mashirika ambayo yalipanga kuwekeza Tanzania yote yaende Kenya. Wanajua wanavyofaidika.
Unahisi huu ni mkakati?
Of course yes. Kwa bahati mbaya Watanzania hawaelewi. Wakati maandamano yanatokea Kenya ya Gen Z, editor aiweke hiyo barua ipo Kenya, serikali ilipiga marufuku media za Kenya kurusha maandamano live. Walipiga marufuku serikali ya Kenya. Si kuna uhuru wa habari Kenya? Walipigwa marufuku na hakuna media ambayo ilirusha live. Na media za Tanzania tulikuwa tunaongelea, lakini hatukuongelea kwenye kiwango kikubwa kama kwao. Tulikuwa busy na ajenda zetu kimataifa bana, Kenya hivi na hivi. Lakini angalia wao, kwa nini wao waichukue kama ajenda? Ukienda redio hii wanazungumza Tanzania, taarifa habari zao Tanzania, magazeti makubwa ya Kenya headline ni Tanzania.
TV.
Lini umeona magazeti yetu na vurugu zote Kenya tumeweka headline? Akili. Kwa nini zisiwe media za Uganda? Kwa nini zisiwe media za Rwanda? Kwa nini tu media za Kenya?
January. We also have elections much sooner, right around the corner in Tanzania, October 29th. How much, in your view, are these abductions? Because Tundu Lissu has been detained on treason charges. In fact, I was reading that the second most popular opposition party leader, Luhaga Mpina, the candidate for the second biggest opposition party, ACT Wazalendo, has also been disqualified from running. Tito, how much of these events
Huo ni mtazamo wa mtangazaji kutoka Tanzania anajulikana kama Zungu ambaye alishawahi kutoa tahadhari ya kauli zake ambazo ametoa kuzisikiliza na sasa hivi pia kama zimeibuka tena upya nchini Kenya baada ya kusema kwamba Watanzania wanafaa kuwa makini sana na media za Kenya ambao walikuwa wakitangaza yote ambayo yalikuwa yakifanyika Tanzania hususan wakati wa uchaguzi wa Oktoba 29 na pia swala zima la maandamano na mauaji ambayo yalitokea. Sasa kwa mtazamo wa Zungu anasema kwamba media za Tanzania walikuwa wanaweka headlines za aina hiyo na kupeperusha yote ambayo ilikuwa inafanyika Tanzania kwa nia mbaya ya kutaka kuichafua Tanzania ili watalii waiache kabisa Tanzania na kuwekeza nguvu kabisa katika kuwekeza ama taasisi za kimataifa waweze kuwekeza Kenya. Ametaja kwamba giant countries, yani mataifa ambayo ni makubwa na yanategemewa sana Afrika Mashariki ni mawili tu, akitaja Kenya pamoja na Tanzania. Anasema kwamba Kenya na Tanzania pia wanashare mpaka mkubwa sana kiasi kwamba Kenya labda walikuwa na ajenda ya kupush kuweza kuhakikisha kwamba Tanzania inaonekana kuwa ni taifa ambalo halijaeleweka, taifa ambalo lina vurugu nyingi, ili watalii waweze kuwekeza nchini Kenya, ili Kenya nao wapate fursa ya kuweza kupata maendeleo mengi na kuwazidi wa Tanzania. Sasa kwa namna ambavyo umemsikiliza Zungu na kwa namna ambavyo unajua wewe kwa upeo wako, unaweza kukubaliana kwa asilimia ngapi na hiki ambacho amekisema Zungu? Nipe maoni yako pale chini kwenye uwanja wa comment.